Oe, bunge oe! Nafahamika kama Kilo, mbunge wa hapa bunge la Changamwe la wananchi. Napenda sana nikichangia kutumia katiba ambayo ndio inatutawala sisi taifa la Kenya, inatuongoza. Article 109 ya katiba inaruhusu wabunge wanapochangia mswada kama huo wa fedha, wakamaliza second na third reading, wakaiforward kwa bwana rais. Hiyo ni article 109. Article 115 clause 1 inamruhusu rais kurudisha mapendekezo yake ya kuwa anakataa bili hiyo kulingana na vile wananchi wamejitokeza wakaikataa. Bwana rais kweli ameifanya hivyo, na article 115 clause 4 inasema ikiwa imerudishwa pale bungeni na hiyo iwepo kuna mbunge ana wazo tofauti ama anataka clause moja kati ya zile 69 za hii finance bill irudishwe, itahitajika irudishwe tena kwa kura apate 2/3. Nadhani baada ya kuwa ameandika waraka wake bwana rais kupeleka kwa bunge, naye spika bwana Wetangula pia naye ameandika maelezo yake, ambapo kuna standing order ya bunge, nadhani standing order number 42 inasema wakati rais amepeana waraka ama recommendations zake kulingana na finance bill pale kwa parliament, na wakati huo wabunge wako kwa recess, hawako kwa kikao, wanahitajika wafahamishwe kupitia kwa clerk wa bunge. Baada ya kuwa wamefahamishwa, ile siku watakaporudi kwa kikao wataripotiwa hilo na wataanza kulijadili. Nadhani hapo nimepeana elimu kidogo. Nikirudi hapa kwa mambo na maandamano na nini, hii imekuwa zaidi ya finance bill hapa tulipofikia. Vijana bado wako barabarani. Kuna wengi wanasema kuna nia fiche. Mimi nia yangu kama mojawapo ya vijana nasisitiza accountability. Katiba hii ninayozungumzia, katiba hii iliyomwapisha Bwana Ruto na akaapa kwamba ataitetea katiba hii, hakuna kipengele kinazungumzia positions za CAS, Cabinet Assistant Secretary. Hakuna kipengele kinachozungumzia watu hao. Bwana Rais aliendelea aka-appoint hao, na mkiangalia CAS moja mshahara wake kwa mwezi ni 780,000. Huo ni mshahara peke yake, kando na house allowance. House allowance yake kwa mwezi ni 165,000. Ukichanganya hiyo tunakaribia milioni 1. Na hapo piga hesabu wako wangapi CS. Piga hesabu kwa mwaka moja wa kifedha. Nadhani bwana rais kweli alichagua wale maadvisor wake, lakini anavyofanya mambo ni kama yeye ndo huwa anaenda pale ana advise wale maadvisor badala ya muadvise. Iweje bwana rais unafahamu fika kwamba katiba haizungumzii hivyo, na unaendelea na vyeo hivyo unavichagua na unaweka watu pale kinyume ya katiba na wanalipwa mshahara. Asante. Na pia nikirudi kwa bwana naibu wa rais aka Riggy G, Rigathi Gachagua, pale unaposema Noordin Haji aresign, ningependa utoe tena ama maelezo yangu, mapendekezo yangu ni kwamba kabla ya kusema Noordin Haji, tuanze na huyu bosi wako. Ulisema unajua bosi wako ni wawili. Namba 1 ni rais, namba 2 ni wananchi. Wananchi tumetambua kwamba bwana rais kuna appointment alifanya kinyume ya katiba. Kama kuna resignation ya kwanza inafaa kuwa ni ya bwana William Samoei Ruto. Ya pili, nilisema tena na nitarudia, abductions zimefanyika. Abductions zimefanyika. Wale wanavaa mabukta huenda ikawa hawajaona hiyo. Abductions zinafanyika na hiyo ni kinyume ya katiba. Abductions zikifanyika, swali ni Inspector General of Police alikuwa wapi? Kwa hivyo pia huyo naye Japheth Koome aresign. Na tunataka kutoa pia, na ningependa pia kusema kuongezea, kutilia mkazo kwa maneno ya rais wa Law Society of Kenya, Madam Faith Odhiambo. Amekuwa kipaumbele sana kwa kutetea na kusaidia hii illegal abductions ili vijana waachiliwe.
Asante.
Hata kijana bana spika.